Mimi nilikuwa speaker, lazima nimalizie because mimi ni mwanasiasa.
Kabisa.
So nilikuwa na mada hapa leo na mheshimiwa ndugu yangu aliandika hapa. Mimi Matiang'i na William Samoei Ruto. Mimi nikianza nikisema mambo ya Matiang'i, mimi Matiang'i siwezi tambua kama leader. Matiang'i nitatambua kama murderer. Matiang'i is not a leader. Matiang'i hatuwezi kupigia kura Kenya. Mimi nasema kama engineer. President ambaye tutachagua president ambaye hapa Kenya 2027 ni William Samoei Ruto.
Kabisa.
Wacha niwaambie my friend. Mimi sitaki niwadanganye. Hii Matiang'i unaongea mambo yake hii. Hii Matiang'i ndio kikundi ambayo alikuwa anatuua sisi 2017, 2022.
Alitutandika vibaya sana.
Matiang'i ndio group ambayo kazi yake na Sonko walikuwa wanatupa amba mafia hapo kwa Jacaranda.
Tear gas inaingia mpaka kwa manyumba.
Matiang'i ndiye aliweka mimi kama engineer sikulala kwa nyumba yangu juu ya Matiang'i. Wacheni nikwambie my friend, Matiang'i cannot be the president of this Republic of Kenya. Never, unless tukufe wote. Hiyo tutafanya juu chini. Hata mimi nikisimama na Matiang'i nagonga asubuhi.
Juu kura yangu ya kwanza ninampea.
Bana, Matiang'i ni mtu kidogo sana kwa siasa. Matiang'i mlijua wakati Uhuru alipea kazi ya education, alafu mambo ya nini? Interior. Kwanza wakati alikuwa lecturer, tunajua Matiang'i kama wakati alikuwa lecturer, hiyo tulijua historia ya Matiang'i. Matiang'i ndiye alikuwa mtu ambaye alikuwa na perform vibaya kuliko ni watu wote. Kwa hiyo hiyo wakati hawakujulikana huko. Matiang'i ndiye alikuwa subject yake, watu walikuwa wanaanguka university, watu walikuwa na fail, wanapata refer every now and then. Anafikiria hapa serikali tutakuja kufanya refer. Hakuna.
Matiang'i ni wa kupanda ndizi.
Matiang'i kwa politics hakuna refer. Endo saidia wale university uliangusha shule na high school.
Ritoke.
Wewe na president hauwezi, nakataa kama engineer. Mimi ndio mwanasiasa ambayo nimekoma na naonanga mbele kuliko watu wote hapa.
One kitu wantie.
Wachana wanaangalianga tumbo. Mimi siangalianga tumbo. Mimi siwezi lelewa na Matiang'i. Mimi napiga siasa yangu because I want to be a leader in this Republic of Kenya. Na lazima nisimame na ukweli, siwezi simama na ukora. Nataka niseme hapa Matiang'i. Matiang'i wewe endo pumzike ulime. Kama unataka kuja kusimama, anza na MCA. Anza na MCA. President ni kubwa sana my friend. Mada ya pili, kuna kitu ambayo imeitwa hapa ati DCP. DCP ni Trust Condom Party. In full.
Ni nini?
DCP, Trust Condom Party. DCP, wewe hii chama yako ni chama ya ukabila ya Wakikuyu binafsi. Hii chama ulianza kutapeli wa Kenya. Wewe ulienda Amerika na hii chama yako ukaiba watu pesa huko. Alafu sasa saa hii unakuja unatupigia kifua hapa ati DC Cheta. DC Cheta for what?
Alienda kuangalia plot za brother yake.
Matiang'i, hiyo DCP yako kwanza, wacha nikwambie ndugu yangu, tuko hapa, si ndio?
Gachagua.
Uliona wakati juzi alipeana ticket pale Mbeere Ward huko Meru. Ule candidate aka withdraw. Akasema hii kitu haiuzani. Hatuwezi uza kwa hapa kwa ground. Hii chama ni sumu.
Hiyo ni noma.
Watu nikiongea na watu wanasema hii chama ya ukabila. Hii chama ya ukabila. Hii chama ya ukabila.
Kiwachana na
Kama hiyo ni huko kwao, sembuze Kisumu, tutakuua.
milima.
Kuja nayo, tutakuua asubuhi. Mimi kama engineer nikupata na chama cha DCP, hatunatembea na Nairobi, hatunatembea Luo Nyanza, tutakuchinja kama kuku. Wacha nikwende laana, lakini watu wakuwe safe. Hatuwezi chagua thugs kwa hii Kenya. Hatuwezi chagua wakora kwa hii Kenya na DCP. DCP ni nini? Trust Condom Party, chama cha malaya. Chama cha wanapakwa barabara, wanatongozwa na wanawake. Ataka kuja kupiga sisi kelele hapa, tumbafu nyinyi na hii chama cha DCP.
Chama ya paka.
Ya mwisho, wengine wanasema ati we as Kenyans are we safe? My friend, tuko safe. Tangu William Samoei Ruto apate kiti hii 2022. Umeshasikia mali Al-Shabaab imepiga bomu?
Bado.
Wakati Uhuru Kenyatta bomu ilikuwa na kila siku bububu.
Mpaka Westgate.
Ukilala unasikia mbu, unamuka ni plot.
Mpaka Westgate.
Hata njaa iliisha Turkana.
Mimi nataka nikwambie, hii ndio president ambaye itakuja kubadilisha nchi.
Turkana watu walikuwa nakufa mbaya.
Security iko imara. Security ya polisi wetu wako imara na wameshika idara kila mahali. Wanajeshi wetu wameshika idara. Ukiangalia wale polisi wetu tulituma nini Haiti, wako imara. So watu wasikuja wadanganye hapa ati Kenya iko ati iko mbaya. Tuko safe. Hautasikia Al-Shabaab wanakuja kulipua Kenya, imeisha. Wacha heri tukuwe na rafiki Al-Shabaab, lakini wasiue sisi.
Ruto ameleta kazi mtaani, watu wanafanya.
Ukiangalia kazi ya mtaani, ukiangalia affordable housing, sasa William Samoei Ruto ametoa 11 billion.
Iko. Iko. Barabara. SGR inarudi.
11 billion affordable.
SGR mpaka
Sasa hivi wamama wako na pesa.
Ngoja, ngoja.
Ruto amefanya wa vijana wanaanza kucheza mpira.
Ukiangalia affordable, ngoja. Ukiangalia affordable housing ameleta 11 billion shillings Kenya, Kenyan money. Sasa hii 330,000 ambayo nyumba ambayo inajengwa kwa county.
4000 job PSC.
Mjini mnataka kufanya nini? My friend, kama hutaki kazi, enda uchimbe shimo uzikwe. Mwache kuja kusumbua sisi hapa Kenya juu ya kitu kidogo.
Wazembe ndio wanasema hakuna kazi Kenya.
Sasa hii unga iko chini, mafuta taa iko chini, mafuta ya kupika iko chini. Kama wewe unataka yako, sauri yako. Enda ujinyonge na ukufe, lakini saa hii tuko na William Samoei Ruto mpaka 20 milioni moja. Thank you very much.
Kwenye mteremko.